Na mimi wananyorosha wote mpaka kina Nyako mpaka ule Lady Jacqueline ambaye ni my able prosecutor, the only reigning queen, wengine wote ni
Nichukue crown. Nobody even fits that crown. Nobody. None. Zero. Crown yangu sipeani leo wala kesho. Kila mtu akatafuta ya kwake. Naona vile Lady J amesweat, amesikia nataka kupeana. Mbona yeye asipeane yake? Si watu wanaweza kukusaidia kuanguka kwa sewage. Anatieno, I take my presidential nomination, two-term president, nipeane. Mko na akili kweli? Kila mtu afanyie kazi kitu yake. Nothing is given for free. You will remain to be TikTok. Yeah, of course. Sai mimi ni queen mother and president on top.
Hapo sasa.
The OG. Na vile Lady J ame nini? Ame sweat nipeane. Guys, hao ni watu wa Facebook. That is why nimeshuka kwa hiyo live. Watu wa Facebook, they are looking, yani hawajawahi malizana na mimi. Au watu. Ile uchawi yote walivukanga nayo Facebook. They are not yet done with Nyako as a person. Hawanipati. Hebu nendeni muambie title haipewani. Watu 100. Shukeni mkaandikie Lady J, Nyako amechange mind. Awache kusweat hapo na hiyo topic. Vukeni mkamwambia hakuna title inapeanwa. Nendeni mkamwandikie, tumekataa, we have refused. Na vile nimeona vile ame sweat. Like this woman is also anipendi, si ndio?
Yes.
Telo kuming'ato. They worked so hard for my title. Ati mimi nitoe tu crown yangu atichukua. Mko na akili kweli? Nilikuwa nampima tu akili. Nilikuwa nampima tu akili. Hatupeani title. We are sorry. Na unajua vile amepandisha watu wa Facebook ndio nimeshuka. They are working so hard for Nyako's downfall. It's not coming anytime soon. No. We have president of young mothers. Presidency gani tena mnataka? Sisi ndiye ni president of young mothers. Na alijiaipisha. Kila mtu ajiaipishe. Hao ni watu wanafiki, watu wako kwa hiyo box, wanafiki, watu karibu waniue kwa Facebook. My title is not going anywhere. Ambieni Lady J, my title is not going anywhere. Apeane yake. Yangu sipeani. Aende arudi, aruke, akufe, afanye nini, sipeani. How about that? Alexus, hi. Nani upeana power yake? Overnight. I'm not giving up my presidency on Kenyan TikTok. Sawa. Wakatafute content ingine wapeane, not mine.
Walikuwa wanangoja nyota yangu tena kabisa. Yeah, she's very fake.
Hakuna kupatiana nyota.
Huyo mwanamke amekimbizana na mimi Facebook. Hawa ndio watu walinihamishanga Facebook. Hao ndio watu walinitoanga Facebook juu ya chuki. Chuki ya views. Facebook was about views. It was not about the money. I was the views on Facebook. So walikuja walivuka huku kuniua na nimekataa kukufa. So yani nimeannounce tu hiyo kitu, wakasema bas, tumepata njia ya kumaliza huyu mama. Au watu hawanipendi. Hebu jifanye unakufa uone nani anakupenda zaidi. That is what I've done with Lady J today. Nimejaribu tu kukufa nione kama atanisitiri. Yaani ananisaidia kukufa kabisa. Ei, na wao. So ni mimi nimefungua live yangu kuwaambia wafuasi wangu, I cannot betray you. You are the people who put me on that seat. And you worked so hard kuniweka kwa hiyo seat. Mnajua mulini crown mara mbili and it was a big celebration. Big. Siwezi peana title yangu. Everyone should work hard for their own shit. Tena niko na title ya pili, Queen Mother. Hey, hey. Yawa Queen Mother plus President of TikTok. Ana Tieno. Niamke nipeane hizi vitu mbili. To who? Hey, only stupid ones give up their power. Guys, I cannot lose my title. I can't. That was just a wild joke. Sawa.
Hapo sasa.
Naona bloggers wataenda waandike ta, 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 Nyako wants to give a presidency wangu sipeani because I achieved it in the right way. I qualified for it when TikTok was TikTok. Wachana na TikTok ya sahi. Sahi hakuna TikTok. TikTok imeisha. Nimeona the way my enemies have gathered in less than 5 minutes kwa hizo boxes za Lady J. I'm like, okay, I'm not doing this. I've changed my mind. We guys, hii title nimefanyia kazi bana. And yet mpaka mali tuko sahi nobody ame achieve zile vitu Nyako ame achieve on Kenyan TikTok. Hakuna. Sasa bloggers waende wachukue wabandike wabandike wabandike, hainihusu. I worked so hard for this title. Sipeani. So ni hivyo guys, nendeni mkapige somersault huko kwa Lady J. Me, that is the message I wanted to pass across. Juu nimeona she's too excited with that issue. Yaani mtu anakusaidia kuchimba kaburi ujizike. Hey.
Hiyo title I achieved it and I keep it, guys. Anybody anatafuta title hapo nje ajitafutie title yake. Hata Cindy ni president of young mothers. Kila mtu ajitafutie presidency wake. Malisafi is also in his head a president. Kila mtu atafute tu ya hii yangu, mniachie tu. Hii yangu ni yangu. Aya, kwaherini guys, tuonaneni kesho. Mnajua TikTok Kenya iliishanga. Hata huwezi tega gift, juu hakuna. Huwezi sema wacha leo nitegeko hata 10 money guns. Onge. That is how sad TikTok Kenya imeisha. Finito. Done. TikTok Kenya imeisha. Imebaki lions za chama. Mkiona lions zikianguka left, right, center. Chama. Chama, chama tupu. Kidogo kidogo unaona mtu ametoka from level 35 amefika level 36. Unashindwa ni nini huyu? Zile lions za kurudishwa. Merry go round ndio imebaki on Kenyan TikTok. TikTok imeisha. Alexus, habari yako? Hatuendi kwa King. King ni msick and I think nafaa kumpatia space yake pia. Kwani tumeoana? Kwani I'm married to him? Leo nimeongea na yeye 1 hour kwa simu. Tena najipeleka huko. Si pia mimi ni kuweko expensive kidogo. Nitashinda nimenusanusa mtu mpaka atashinda, huyu mwanamke anataka nini kwangu? Enda umgift, ataki gift zangu. Aliniambia, Nyako, don't ever gift me. Don't. Jana nilimgift, aliniuliza kwa nini ulinigift? Nilikwambia usinigift. Aliniambia nisiwahi mgift guys. Ako tu sawa. I took a bus today and my seat was empty and nobody wanted to sit next to me. Wa? Yeah, good moods. Siwe ni Mwafrika. You are only important in your country and to your village, not in Europe. In Europe you are a nobody. If you know, you know. Sawa? Waambie wasikie. Jua wasikiagi. Mgift uone reaction yake. Uh-uh. I've gifted King so many times, guys. Msifanye nimpigie simu. Juu mimi nataka kuonyesha pia mimi naweza ongea naye kwa simu. Leo nimeongea na King twice. Nikiwa live. Mnatakaje? Ati call. I'm not calling. Sema nikupatie namba. Mnatamani namba yake? Ebu niwaonyeshe who asked for whose number. Najua mtafikiri mimi ndio nilisimp kwa inbox ya nani? Ya King.
9 9 9, usioneshane 9.
Ah, aya. Huyo amesema 9.
Bita bita. 9.
Mimi sikuenda kwa inbox yake. No, I don't want to show you his number. Namba yake siwezi waonyesha, kwani nina wazimu nini? Sio namba, nilitaka kuwaonyesha. Acheni usitoe. Maanalizer wako hapa.
Wanangoja kubeba maujinga ndio waniharibie nini. Hey, let me shut up now. Kenyans wako na roho chafu. You know they are now digging how they will spoil this thing. They know.
Yes. I know.
They are really digging how to spoil this soup for me.
Wana dig so deep.
Raundi mnipate nyoo. This soup, you will not spoil it.
They are in for a big shock. Hapa tumeshika
They know, nyamaza. Keep quiet. Will you keep? Keep quiet. Mbona mnacheka? Oh. Kwani huwezi fanya vitu chini ya maji? Vitu kama gani? Mwenye huu ni best yangu. Deno wasalimie.
Hai, ni aje wasee?
Rada.
Deno hapa.
Waulize rada.
Rada ni gani?
Hapo sasa.
Rada ni gani wasee? Tuko hapa tunabonga na msee wa mine.
Waambie unakam Germany pia wewe. Waambie.
Mtaniona kwa hiyo jikoni very soon.
Unaambia mwenzako unakufa na kwambia kuja nikusaidie kukunini kuchimba kaburi.
Ati Munix anasema Nyako unaitwa.
Lady J is not serious. Wapi?
Sijui.
Naitwa wapi?
Anyways. Sawa sawa. Warembo, kwa nini mmenyamaza hivyo?
Hmm?
Hii kingdom
Ah, Hash, how are you?
hii queendom haiwezi anguka.
Kuna box match kwa King. King ananiita, koma. King hayuko decided vile anataka. Alisema nipumzike leo guys. Siendi. Kwanza mi kesho naenda job. I need my sleep. Ati anakuita? Ne.
Haya, mpoa.
Hmm?
Mpoa, when you say no mchango, ule mbaba mwenye mlikuwa mmepandisha hapa ile siku. Ndio huyo ananitext anasema ana travel Uganda.
Ebu wacha ni let me ebu wacha nichungulie huyu King. Wait. I hope aniiti cause mimi kesho naenda job.
Wacha nimchungulie.
Ebu nimchungulie.
Na si ni mgonjwa.
Baki kujua ya kwamba sisi hatujakuwa kwako kwa sababu tunataka yenye uko nayo. Kuna wenye wanataka yenye uko nayo, wakishapata wanatoka wanaenda. Sisi tumekuwa naye, ukuwe naye, ukose ukuwe naye, tuko hapo mi sisi na wewe.
Yeah, but me being you guys being part of me, that
So most of the people kwako, si ati tuko kwako kwa sababu tunataka yenye uko nayo.
does not mean mnafaa kuni disrespect. Me, I felt disrespected yesterday. Sitawadanganya. I still remain with the disrespect. Because kama nyinyi mlikuwa na idea ya kuchanga, kwa nini mlikuwa mnaleta hiyo idea jana?
Mimi mpoa,
Why yesterday?
okay, mpoa. Wacha mimi nisimame hapa kama maua kwa sababu mimi ndio nilikuwa kwa hiyo platform. Wacha mimi nikuwe ndio nilikuwa ring leader yao. Naomba msamaha, samea kila mtu kwa niaba yangu.
You are not going to request apology on behalf ata apologize kivyake, na mtu asipokuja pia hainihusu. TikTok ni kubwa.
Alafu guys, Prezo wacha atembee kwa hizi maplatform, ajuane, aendelee kumingle na watu, tuache kumkazia guys. The only thing yenye tunaweza fanya ni kuenda pale, mtu akituma nini comment mbaya, wewe unatuma mzuri hapo, itakuwa poa. Lakini kumkazia ati asiende huko,
Kuna hebu angalia, Nyako wants to tame people like animals. Sasa between me and my followers, who is taming who? We unaona hii vita inakuja juu
tuache kumkazia Prezo sana. Akienda mahali just mpeleke pale support.
hii vita imekuja juu nilikuwa kwa Cindy jana. Hiyo ndio kiini cha hii vita.
Maya, chukua mic, watu wanasema Maya aongee.
Habari zenyu?
Mzuri Maya, habari yako?
Poa poa, Prezo. Na ulizaje Prezo? Hata sijatuma tu. Mimi pangu ninaona kama tukikuandikia hapa Prezo, wacha kuchoma, watu wanatufilter hizo nini zetu zinatolewa hadi ukiandika na Kiswahili sometimes kuna hawa moderator, na nilisema jana kuna hawa moderator huwa wana ukichoma, tukijaribu kukutoa kwa kuchoma wanatutoa kwa nini, wanatutoa hizo nini comment zetu. Sometimes Prezo, watu wenye wanakuanga karibu na wao sio wote wanakuanga wazuri. Kuna watu wanataka uchome ndio nini yako iharibike. It's not everybody it's clean to you wenye wako karibu na wewe. That is what we said. Na kama tulimention, kama ulibeba vibaya juu tumesema tulikuwa kwa Cindy, mimi okay, mimi siku nini hiyo sana juu hata mimi mwenyewe nilikuwa nauliza hiyo mchango ni ya nini ya huyo msichana, but kama tulisema vibaya ulichukulia vibaya, pole sana, but please pia Prezo, angalia watu wenye wako karibu nawe, sio wote wazuri.
Maya, let me ask you.
Yeah.
Is there a day mumepanda live yangu ama mmeandika hapo kwa comment section mkasema na tuko pamoja hapa kila siku na sisi na nyinyi?
Yeah, that was wrong. Yeah, that was wrong kuiongelelea and I admit it cause hakuna mtu, wewe si malaika ujue watu vile wamepanga kwa roho zao. Juu hata mimi nilijua, niliuliza mchango ni lini, nikaambiwa ni 31st. That was wrong move. Juu wewe si malaika, there is nowhere wewe umeandikwa tunaweza soma vitu zenye watu wanaandika. Wangekuja mmoja angekuja akwambie, na kama kuna hao watu wako karibu na wewe na hawaku wamekuambia, alafu tena tunakuja hapa mpaka kwa comment section tukichangia hiyo nini, watu wanaandika wanaandika, alafu tena mtu anajifanya clean leo, anajifanya ati ni kama hakuongea. That is wrong pia. Yes.
So what is your last shot?
My last shot ni kusema pole because wewe huko unajua on your side unaona
We have never discussed about that issue since ile siku tulichangia huyo dem 20,000.
Yeah, wewe huko unajua.
Hatujaiongelelea hiyo story tena.
Yeah, on your side pole kwa sababu wewe huko unajua na yeye si ati Angel ujue ati vitu zenye nini your own group inapanda, lakini pia watu tukiwa wengi, tukiwa kwa nini platform ya mtu mmoja tukiongea, wacheni kusema Mama Louise, Mama Louise as if she was talking alone. Kila mtu alikuwa amefungulia mic hapo.
Who is calling me? Is that my phone? Hiyo simu iko wapi? Hiyo ni simu ya mtu hapa kwa live ama? Hiyo ni simu yangu.
Wacheni nishuke naenda job nisiachwe.
Yeah, Maya, thank you for your contribution. Umesema I'm not on the wrong side, si ndio?
Wewe hukuwa wrong kwa sababu there is no way ungejua ati watu walikuwa wamepanga 31st.
I don't even know about that date.
Kwanza
Naisikia leo.
Ati ulisabotage ati kwenda kwa Cindy before ukuje kwa huyo dem. Tena it was not meant for yesterday. Ai.
Ati nilisabotage.
Ne, I mean vile imetupwa hapo nje, si imetupwa azini, ni kama ati wewe ulienda fast ya Cindy kuliko ukuje ya one of your follower.
Imagine kwa Cindy nilipeleka only my presence.
Yeah, that is it. That is hivyo ndo nasema vile tulichukua ni kama ulirusha nini your nini follower ukaenda kwa Cindy. Wewe huku unajua na tena huku imepangwa jana. And that is why nasema pole, juu huku unajua, lakini mwenye hata mwenye kufikisha naye pia naye mwenye kuleta maneno analeta maneno direct, si kona kona.
Thank you. Okay, you guys, I have figured out where the problem is, hata kama mtaki kusema. And I think I don't know. I think Nyako is a philanthropist. Guys, I'm known as a philanthropist in Kenya, in my country. That is what makes me Nyako. And I hear watu wakishout huko nje, anasaidia watu hawajui, hawasaidii watu hawajui, na watu wake wanateseka. I will try to pay attention to my circle more, but mjue Nyako is for everybody. I am not limited as a Kenyan on who to help and when and how. I've helped thousands of people. I'm not limited. Semeni tu Nyako, pay attention to watu wako wa karibu, but siwezi dump everybody and just look at my circle. Hii haiwezi. Mimi ni I'm a leader. I present Kenya. That is why I'm called President Nyako. I don't know if you know that I'm a leader. Even though huwa mnanitusi hapa. Mimi nikifika kwa airport ya Kenya, mpaka polisi huwa wananisalute because I'm a leader when I'm at home kwa ground. So naomba msoften sauti zenu, mniambie tu Nyako, pay attention to the closest people to you first, which I can do. Now that I go to the Nigerian platform, I come there with some coins. Sio lazima tufanye mchango. If I can release that money, I can do it. Instead of throwing a lion A lion is 50,000 Kenya shillings. I can give that money. We must not do mchango to save Truvi. It is not always about mchango. Once in a while, I can act as a leader. If I can give Rachel Otuoma 20,000 for dinner, why don't I give 50,000 for Pampers, guys? So it is never that serious. We just need to find a way to communicate with each other in a friendly way. And I think the approach was wrong. The approach should have been different. You don't force people to help, you request. Hata Cindy yako ni force, alini request. Hamwezi kufungua live mnaanza kushout and people know the target is Nyako. The target was me, even though if it was not about me, but the target was me at the end of the day. So huyo Truvi guys, nipatieni mpaka end month. Hiyo Pampers nitaitoa mimi mwenyewe, hiyo 50,000. I'll remove, and we should not fight because of money. You want people to worship you. Yeah. Hata wewe unani worship because uko kwa live yangu. There are more important lives out there, but you have decided to come here and write in capital letters, including you. Without me, you can't breathe. I make you so relevant. Useless idiot.
Mpoa mambo.
Poa.
Nataka clarify kitu hapa. Hii 50K yenye inasemekana, I think watu wanadhani bado niko na 50K na ikuwa kwa mfuko yangu, ilikuwa kwa mfuko ya Biema yako ya birthday. Na hii discussion ilifanyika kwa platform yangu saa 3:30 date 19 mwezi wa yeah, date 19, yeah, ilikuwa date 19 mwezi wa saba. Ulisema utachangia hawa watu Ivy, John, Truvi, Saroli, Kis.
Ivy tulimaliza mambo yake na hizo pesa zilimaliza kazi mingi guys.
Ngoja Yeah. Sasa ngoja nimalizie. They were six people. Huyu Saroli, huyu mwimbaji, the Kasim boy, Kisii boy, alafu Martha, huyu mwenye alikuwa na disabled boy. Then hawa wawili ulikuwa umeshawapatia hiyo siku ya birthday yako, na Kisii boy Kasim tulikuwa tumemalizana nao siku ya birthday. Tukabaki na Ivy John, huyo comedian ule mwalikuwa anakula chapati na tujaimpea kitu up to now, hatujampea kitu Kamau.
By the way, Kamau. Yeah, I remember.
Alafu tukakuja kwa nani? Kwa Martha, ndio tukaachana na ai. Kesho yake tukakuja, it was the day for Ivy ya Martha.